Wangapi wanabarikiwa kupitia neno la Bwana? Amen, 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 amen. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Imana ibahezagire abakozi b'Imana.
Okay, asante.
Murakoze.
Nafikiri kila mtu anameza mate.
Ndibaza buri umwe wese ariko aramira amate.
Haya, tunakwenda sasa kufuata tena utaratibu ufuatao.
Tugiye kubandanya na gahunda.
Inakuwa ambao ni muda sasa wa ushuhuda, kwa Kiswahili hapa wanaandika, au tuseme shukrani.
Tugeze mu mwanya wo gushima cyangwa wo gutanga ibishingantahe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna watu kadhaa na muda unaonekana kabisa unayoyoma ni mdogo.
Hariho abantu dufise bibonekana kandi bibonekana yuko umwanya ari mutoya.
Yaani tutakwenda kabisa at least dakika tano tano
Turagenda iminota itanu itanu
ili tuone kama sote tutaenea.
kugira dushobore kubona yuko twese tuza kukwigwa.
Amen.
Amen.
Basi ninakwenda kuita ambaye atakuwa wa kwanza kwa kutufungulia kipindi chetu cha ushuhuda.
Ndagiye guhamagara umuntu wa mbere aza kutwugururira gutanga ubuhamya.
Yaani nitakuwa nikiita mmoja mmoja.
Ndaza ndahamagara umwe umwe.
Kwa heshima kubwa tunakwenda kumuita mtumishi wa Mungu
Mu cyubahiro tugiye guhamagara umukozi w'Imana
Reverend Pastor Antoine Musiri.
Reverend Pastor Antoine Mutsiri.
Kwa heshima kubwa tunamuita aje hapa mbele,
Mu cyubahiro ciwe turamuhaye ikaze ngaha mbere,
kwa sababu kuna makuu na maajabu ambapo Mungu alimtendea, alafu anataka yazungumze hadharani.
kuko hari ibitangaza Imana yamukoreye muri kano kanya agomba kuyavuga.
Bwana akubariki sana mtumishi.
Ni bangahe batumva Ikirundi? Wa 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 wa. Numvise aragishoboye cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe.
Bwana Yesu,
Yo, dukomere amashyi Imana ku ijambo ry'Imana twumvise. Sindatangura ntimuharure.
sijaanza.
Nasomye kuri kano gapapuro
Nilisoma kwa hii karatasi
ko mu gitondo na ko ku mugoroba, nsanga banditseho Zaburi ya 23
kwa siku ya asubuhi na siku ya jioni, na niliangalia nikaona imeandikwa Zaburi 23
ku murongo wa mbere.
sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ariko jewe uyu murongo ndawemeye nyene,
Lakini mimi huyu mstari ninakubali,
ariko ndasaba ko bansomera umurongo wa gatandatu, nce ndababwira icyo nshatse kuvuga.
lakini naomba wanisomee
Umurongo wa gatandatu, mirongo ibiri na Zaburi 23 umurongo wa gatandatu, cyangwa usoma uyo wa mbere uce usoma n'uwa gatandatu.
Zaburi ya 23.
Haya, nakwenda kumsaidia mzee katika lugha ya Kiswahili.
Nani?
Amen.
Somere Zaburi 23 umurongo wa mbere wanditse ngaho, hama usome uwa gatandatu.
Usome. Avuga ati: "Uhoraho niwe mwungere wanje, sinzokena." Uno wa mbere.
Tubandanya kuwa gatandatu.
Wa gatandatu akavuga ati: "Ni ukuri ibyiza n'imbabazi bizonyomako iminsi yose y'ukubaho kwanje, nanje nzoba mu ngoro y'Uhoraho ibihe byose." Amen.
Amen. Yesu ashimwe.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yesu ashimwe cyane. Wumva uyu muntu yanditse iyo zaburi
Ukisikiliza mtu huyu ambaye aliyeandika kitabu hiki cha Zaburi, wakati naye alikuwa anashukuru, alafu acha na mimi nishukuru Mungu.
hari ikintu yariko arashima. Amen. Reka nanjye nshime Imana. Yesu ashimwe. Amen.
Bwana asifiwe.
Nanje uyu murongo wa gatandatu
Na mimi kwenye hiyo mstari wa 6, utaishi ndani, utakuwepo
uzongumamwo. Amen. Kandi nawe uragenda usome neza muhira,
na wewe, na kuomba usome taratibu nyumbani, taratibu taratibu kwenye hiyo mstari.
buhoro buhoro uraba uyu murongo. By'ukuri jewe nahuye n'ikibazo muri 93,
Kwa kweli mimi niliweza kukutana na shida katika mwaka wa 1993,
kuko nari nakijijwe mva muri Roman Catholic muri 88.
kwa sababu mimi nilikuwa nimeokolewa kutoka kwenye kanisa la Roman Catholic.
Bigeze muri 93,
Wakati ilipofika mwaka wa 1993, kipindi hicho nilikuwa nikifundisha katika mkoa wa Kayanza,
ico gihe nigisha mu ntara ya Kayanza muri komine yitwa Rango.
komine moja Inaitwa Rango.
By'ukuri harabaye ibara irango nyene.
Kwa kweli hapo kulikuwa shida ambayo ni ya ajabu.
Murazi ibyago byateye abantu bakicana,
Mnaweza kukumbuka vita ilivyopitika kipindi hicho, watu wakauana
byarashitse aho abantu bahinduka nk'ibikoko.
kabisa. Ilifika muda ambapo watu kabisa ikawa kama wanatenda
Ari n'abasenga, abari mu mashengero y'abarokore n'abari mu yandi mashengero, ubwicanyi bwarabashitseko baricana.
na wakati walipokuwa wengine katika makanisa za waliookoka na wengine wenye makanisa mbalimbali, alafu mauaji yaliwafikia.
Nshaka nyarutse rero,
Sasa mimi naharakisha.
byarashitse aho
Ilifika kipindi hicho
twebwe mu rugo iwacu tunyegeza abantu.
kwetu, kwa mpaka wa kwetu tulikuwa tukiwaficha watu.
Yari inzu nari mpanzemo, ndahavuga ko hari iwacu mu nzu.
Kwa hiyo nyumbani kwetu ambapo nilikuwa nimepanga, nimepaita kwamba nilikuwa nyumbani kwetu.
Bamwe ndabanyegeza mu cumba ndaramo,
Alafu wamoja nikawa nimewaficha kwenye chumba nilikuwa nikilalia.
ariko undi musore nigisha nawe ndamujana ku idari hejuru.
Na kijana mmoja ambaye mimi nilikuwa nikifundisha nikampatisha juu ya dari ya nyumba.
Mukuru we yari yubatse nawe ndamunyegeza mu nzu baturiye.
Alafu na mkubwa yake ambaye alikuwa ameoa naye nikamfichika kwenye nyumba ambayo
Sinzi ingene byagenze,
siwezi kujua kitu kilichoendelea, kwa sababu kulikuwa uoga wa ajabu.
kuko ubwoba bwari bwinshi cyane. Twaguma muhira nyene, aho abandi bagenda birukanga kuza kwicana, twebwe ntitwabiroyemwo.
Tulikuwa tukisalia tu nyumbani, wengine wakawa wakikimbia hapa na pale. Kwa kweli
Aho babaga amaka barya inyama, twe je sinabiroyemwo.
hapo wengine walikuwa wakikula na nini na nini, mimi sikuwepo.
Sinzi ukuntu mvuye muhira ndiko ndagenda ku kabarabara,
Sijui namna gani nilitoka nyumbani nikaelekea barabarani.
iruhande hari amashuri nyene nigishamwo,
Sasa upande huo kulikuwa shule ambao mimi nilikuwa nikifundisha hapo.
nsanga abantu bashika nka 300
Nikakuta watu karibuni 300 wako na vipanga, wako na mamikuki, wako na vile vingine wanaovifanya sijui.
bafise imipanga, bafise amacumu, bafise imyambi ubuhiri. Umwe umwe acaravuga ati: "Uyu mwarimu uyu, iyo tuba turarya inyama ntabwo ahora aza gutora inyama,
Mmoja akasema eti kwa huyu mwalimu huyu, wakati tuko tunakula nyama tunachoma nyama, yeye haja kule nyama, aje hapa ajieleze.
naza bisobanura. None inyama umuntu azirya igihe azishaka kuzirya?"
Sasa jamani, mtu kama hataki kula nyama anaweza kulazimishwa azile?
Ngoya ngoya, ngo turazi igituma utaza gutora inyama mu bana.
Kwa bwana, tutaulizana tu, tuelezee kwa nini wewe huje kuchukua nyama.
Ati: "Turamaze gutahura neza ko wanyegeje abantu mu nzu,
Tumesha kutambua ya kwamba wewe umewaficha watu kadhaa kwenye nyumba yako,
kandi twari dushaka kuza muhiri wawe."
na sasa tulikuwa tumejiandaa kwamba tuje nyumbani kwako.
Ati: "None kuje nyaruka."
Kama unataka tusije, njoo hapa mara moja.
Begera nyene kwa kundi nyene, baca baranzunguruka bose,
Alafu nikawazogelea. Kwa kweli walinizunguka,
baca barambwira ati: "Shira amaboko hejuru."
wakaanza kuniambia tia mikono yako juu.
Kamanya amaboko nshira hejuru,
Alafu mimi nikapiga magoti nikaweka mikono yangu juu.
baza bangera amacumu, bangera inkota, imipanga.
Alafu wakaanza kuniingiza ingiza ile mamikuki yao, ile mamipanga yao.
"Tubwire abantu wanyegeje, wabanyegereje iki?"
Hebu tueleze sisi ni watu wa aina gani hao uliowaficha nyumbani kwako?
Ndababwira ati: "Jewe n'abandi namwe neza,
Nikawaambia hivi, mimi nilikuwa nanyi vizuri sana.
abana banyu bamwe ndabarihira mbere n'amashuri,
Watoto wenu hata wamoja niliwafundisha na wengine nikawalipia shule na wengine nikawauzia mauniform zao.
ndabarihira uniform, none bimushaka kungirira ni biki?"
Sasa hivi vitu mnataka kunifanyizia ni vitu gani?
Uyo yabonye ko nanyegeje abo bantu twari turi kumwe n'abanyegeje.
Sasa huyu ambaye aliona kwamba mimi nimeficha watu tulikuwa naye hapa hapa kuwepo matelefoni, hapo nilikuwa nikipiga magoti na hakuna matelefoni zilikuwepo, na tena nilikuwa nimeshatoka nyumbani, nimeona kwamba ninyi ni wengi.
Nta matelefone dufise, aho ndapfukamye, nta matelefone dufise, kandi namaze kuva muhira, ndabona muri benshi, nihagira bamwe bansigarana ngaha,
Sasa ikiwa sasa mmeniwakilia hapa, wengine wamoja waniwakilisha hapa na wengine waende nyumbani, waende wakaingia nyumbani kwangu waangalie watu hawa ambao niliowaficha, alafu wawalete hapa ili watuuie pamoja nao.
abandi bagende muhira baze kuraba abo bantu nanyegeje, babazane mutwicire hamwe. Ariko urumva kabasha ngo ivyo avuze,
Ngo unasikia vile anazungumza huyu?
nababariye nta telefone ngo telefone umugore muhira.
Mimi nimewaambia kwamba mimi sina simu kwamba eti nimuite mke wangu nyumbani.
Nimurungike n'abashika 100, abandi bansigarane ngaha,
Hebu tumeni watu 100 huko wakaangalie na wengine wabaki nami hapa.
bagende mu nzu barondere, nibabona babona nyegeje babazane
Waangalie kabisa, ikiwa ukiwaona ambao nimewaficha waje nao, alafu mkatuie pamoja.
mutwicire hamwe. Kandi mu nzu bari barimo bene data,
Na kweli ndani ya nyumba yangu walikuwemo.
bari barimwo.
Walikuwemo.
Baratangwa guharira rero, nca ndunama manitse amaboko,
Wakaanza sasa ubishi. Alafu mimi nikawa nimeinama na kutia mikono yangu juu.
Baraharira ngo bamwe nibagende, ngo bamwe nibagende, tugende gukora iki?
Wakianza kubishana wenyewe kwa wenyewe, wamoja waende, wengine twende tufanye nini?
Yaba koko bariyo yadutumayo,
Ikiwa wangelikuwepo kweli, angelihakikisha kwamba twende.
none ko ata telefone umugore ngo abanyegeze,
Wao hakukuwa na simu eti ampige mke wake simu ili awafiche.
none wumva twoja gukora iki?
Sasa tuende tufanye.
Ngo yarabanyegeje, bantera imigere,
Wengine hapana, amewaficha, wakaanza kumchapa
bantera imigere,
yani majido mavipasi vya kila aina, wenyewe kwa wenyewe wakaanza kubishana, wakasema hapana, huyu mwalimu tulikuwa tunaishi naye vizuri, hivi hawezi
baca batangura guharira bonyene, ati uyu mwari mutubanye neza, ibyo ntiyobikora ku bantu ngo anyegeze abantu bishe perezida wacu.
ngo hivi hawezi angelikuwa amewaficha wameua president wetu.
Ati ibyo ntiyobikora, tubanye neza uyu mwarimu.
Kwa hapana, wenyewe kwa wenyewe wakaanza kubishana, wako wanabishana bishana, na mimi niko na wachungulia, na mimi nikasimama, na mimi nikawaingia ndani, nikajiendea yangu polepole.
Barasubiranamwo bonyene, bariko barasubiranamwo. Nca ndongera ndabaraba, nca nongera ndahaguruka, nca ndabacamwo, ndigendera ndigendera, mbona sinaja muhira, mbandanya ngende abandi barimu baba maze kugenda ahantu hatari hato, ndongera ndahindukira mbona umenga barankurikiye, ndabandanya n'ahandi babarimu bari.
Sasa sikuenda nyumbani, wakaona nikaelekea mahali pengine walimu wenzetu walikuwepo, kwa sababu hiyo nafasi palikuwa sehemu ndogo. Nikawaangalia nyuma kikiwa wamenifuata, nikaendelea zangu na safari, na kwenye walimu wenzetu walikuwepo.
Nca ndababwira ati ibintu byari bimbayeko ntibisanzwe,
Nikaanza kuwaambia, bwana, unajua mambo ambayo yamenipata huko,
ni ukuri sinzi n'ubu ko bankurikiye ko menga sinzi biza kuba.
kwa kweli sijui kama hivi wamenifuata, sijui kitakachoendelea.
Abantu baca baraseruka, ndiko ndababwira ivyambayeko, mbwira abo barimu.
Na wengine nilikuwa nikiwaelezea yale ambayo yaliyonipata.
Ba bantu baraza ati ntimwibaze ngo tuje kugira ikibi dukora ngaha,
Wale watu sasa wakakuja wakasema, watu wangu, msifikiri kwamba tumekuja kufanya kitu kitu hapa, lakini
ati ahubwo ati tuvuye ahantu kure mu bikorwa, nimuduhe inzoga.
ngo tumetoka basi mbali huko kwenye kazi, mtupe tu pombe tu.
Je ndababwira ati jewe ndakijijwe, nta nzoga jewe mfise, ndi bubahe.
Mimi nikawajibu, bwana, mimi nimeshaokolewa, mimi sina pombe ya kuwapa.
Abandi n'abaca barababwira ati twumvise ko mwashaka kumwica mwarimu,
Wengine wakawaambia eti tumesikia kwamba mlitaka kumuua mwalimu.
mbe mushaka kumarana gutyo?
Kweli mtaendelea namna hiyo kweli?
Mwe ntimushaka gutinya Imana?
Hamtamuogopa Mungu kweli?
Ndabamenyesheje bene data,
Ninawaelezea wa ndugu zangu.
baciye bagenda kuri umushefu Davini,
Wakaenda kwenye Chef Daveni, akaenda akawanunulia pombe,
aza kubagurira inzoga. Naciye ndabacurane b'abarimu bamperekeje, bangira gutya, bangira gutya, nca ndataha ndabivuga muhira.
na mimi nikaenda pamoja na walimu wenzetu, wakinipepea wakinipepea, na mimi nikazungumza nyumbani.
Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane.
Yesu asifiwe sana, Bwana asifiwe sana.
Nico gituma nzokwama mu ngoro y'Imana,
Ndiyo sababu mimi nitakaa ndani ya nyumba ya Bwana, kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wako, wewe hutapungukiwa na chochote.
kuko niwagira Uhoraho umwungere wawe, ntaco uzokena. Yesu ashimwe cyane.
Yesu asifiwe sana.
Aho hantu nahakuwe n'Imana.
Hapo nilipatoa Mungu.
Abantu bakurikiranye amakuru mu Burundi ico gihe
Watu waliofuata my information kutoka Burundi,
bavuga ko mu ntara ya Kayanza, komine Rango,
watu waliojua habari za Burundi, habari za komine Kayanza, province Kayanza, komine Rango,
province Kayanza, komine Rango, ko habaye Irango kubera ubwicanyi.
kweli kama hiyo ndio ilikuwa mlima wa mauaji.
Aho ndahashimira Imana yankuye,
Kwa kweli namshukuru Mungu kuona alinitoa mahali,
kubera ko n'ico gihe babimbarira uko, bamwe bari babimbara ati wewe kumenga wigira umucamanza wacu,
kwa sababu kipindi hicho waliniambia hivyo, ngo kuona sasa wewe unaanza kujifanya wewe ndio unakuwa hakimu wetu.
ko baheruka kwica uwudakijijwe.
Na hapo walikuwa wamesha kumaliza ndugu yetu mmoja aliyekuwa ameokoka, walikuwa wamesha kumuua.
Ndababwira ati ariko namwe nk'uyu muvuga ko mushaka kwica n'umukizwa, ariko nta kibi turya turakora. Yo nahakuwe n'Imana.
Hapo nilipatoa Yesu.
Bene data, nico gituma numva ko nzokorera Imana mu bugingo bwanje.
Hiyo ndiyo sababu ambapo mimi nitasimama kumtumikia Mungu wangu.
Imana ibahezagire cyane.
Bwana asifiwe sana.
Nari kubabwira ukuntu nariye ivyondo n'ivyatsi mu ndwi 2 zose.
Nilikuwa nikitaka nikiwaambia jinsi nilikula majani na matope muda wa wiki mzima.
Ndazi ko muri mwebwe atawurarya ivyondo nkuko je noba narabiriye.
Mimi najua katikati yenu hakuna mtu ambaye amewahi kukula matope kama vile nilivyoyakula.
Ikintu bita igishanga ukakishigisha nk'ubuji,
Kama kitu wanapoita kichanga, yani una kivuruga vuruga kama uji, alafu ndio inakuwa chakula chako, na majani unayakula kama vile mbuzi.
hama akaba arico kikutunga, n'ivyatsi nkabirya kurya kw'impene. Imana iranzigama muri ubwo buryo.
Mungu akanilinda kwa wakati huo.
None uno munsi n'inyama ziri boringi nizo gutamurira, uno munsi n'ifi nizo gutamurira bishwi.
Kwa leo nyama zimekuwa nyingi. Kwa leo Maji tunazitupa kwenye bichi.
Umunsi nzogaruka imerwa nzoshinga iyo ntahe ingene nariye ivyatsi mu ndwi 2 mw'ishamba.
Wakati nitarudi tena nitatoa ushuhuda jinsi nilikula majani muda wa wiki 2 shamba porini.
Imana nibahezagire.
Bwana awabariki sana.
Mugire Imana umwungere wanyu.
Muwe na Bwana mchungaji wenu. Amen.
Agakoko kari
Ile kikoko, tuzanile kikoko nga. Na tulikuwa tumesahau.
hanyuma abumvise igishinga canje, Imana ibahe umugisha.
Tuletee Amen, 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 amen.
Agakoko kari
Ile kikoko, tuzanile kikoko nga. Na tulikuwa tumesahau.
hanyuma abumvise igishinga canje, Imana ibahe umugisha.
Tuletee Amen, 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 amen.
Imana ubushobozi ifise
Kuonyesha yule ambaye asiyeujua Bwana ni nani.
kwerekana uriya muntu atazi Imana ni iki.
Haya, asante.
Amen.
Ngoja tuone mwingine anayebakia.
Reka turabaze.
Kuna mwingine ambaye amesalia ambaye hatukuandika jina.
Hariho umuntu tuba
Okay, ninataka kufanya favor.
ndagomba gukora
Favor. Yule ambaye hakubahatisha kujiandikisha, tunataka tumuite.
uriya batashobotse yuko yandika izina ryiwe, turagomba kumuhamagara nimba ariho ashira ukuboko hejuru.
Kama yupo anyoshe mkono. Kuna mwingine ambaye ana neno la shukrani.
Hariho uwundi muntu afise ijambo ryo gushima.
Kwa hiyo msiseme kwamba tumeenda haraka, ona mimi ningeshukuru lakini
Ntimuvuge yuko twagiye n'ingoga na n'ingoga, nagomba gushima ariko
yaani natoa hii bahati.
ndatanze kano kanya.
Karibu sana kama ungali na uwe na neno moja la kushukuru Mungu.
Nimba uri hari ufise ijambo rimwe ryo gushima, hawe kaze.
Karibu mama, karibu sana. Karibu mama, karibu, karibu, ni bahati yako. Kwa sababu wewe umenyosha mkono na bahati yako, nitakupa dakika 6.
Kubera wasize ukuboko hejuru, ndaguha iminota.
Karibu sana mama, karibu, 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 karibu. Bwana akubariki sana.
Imana iguhezagire.
Najua na wewe ushuhuda wako utatusisimua, utatutoa mahali na kutuweka mahali pengine.
Ndazi yuko igishinga ntahe cyawe kiraza kudukura ahantu kadushitsa ahandi hantu.
Haleluya! Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndashimiye Imana rwose,
Na mimi namshukuru Mungu sana
kandi ntabwo byari muri gahunda ko nshima Imana.
kwa kweli, hadi ushuhuda wangu ni kwa sababu Mungu hutenda miujiza zaidi katika maisha ya wamama.
Nababwiye ko mfite abana bane, ndanyarutsa, nababyaye ndabakurikiza,
Mimi nimewaambia kwamba nina watoto wasichana 4 ambapo mimi nilikuwa nikiwafuata nikiwafuatisha mbio mbio.
kandi bafite amagara meza, nta kibazo bafite, kandi ntibangora, ntibandusha.
Na tena wana mili mizuri, hakuna shida yoyote, wala hawanipi tabu yoyote.
Ariko kubera tuba ngaha, ubyaye benshi bavuga ati ngo ibyo bintu ntabwo ari ibyo, murabizi, turabiziranyemo abagore.
Lakini ukizaa sana hivi watu wanasema hivyo vitu sio vizuri nini,
Ikintu hari ikintu rero cyambayeho, ndagishimira Imana kubera nabonye yuko Satani aza tuyiga ariko akatubura, ariko tugiye mu cyaha akaturonka.
lakini kuna kitu ambacho kimenipata. Namshukuru Mungu kwa sababu huwa shetani anatutafuta, lakini alishindwa. Anataka tuingize kwenye dhambi, lakini hakuweza.
Je ntwaye inda nza mera nk'umuntu ari ku rupfu,
Mimi niliwahi kuwa mjamzito, alafu nikafika katika hali kama maiti.
kandi no ku nda y'umwana mperuka kubyara nagize ibibazo hamwe mvuga ati ndabona ko nzopfa nta gisigaye.
Na ninakumbuka kwamba mtoto huyo ambaye nimetoka kuzaa, nilikuwa nimekata tamaa kwamba mimi sitakuwepo tena.
Ariko ndyamye ijwi rirambarira ati amarusho y'umugororotsi ni menshi, ariko Imana yamukiza yose.
Lakini sasa nilipokuwa nikilala, Bwana akaniambia kwamba eti macho ya mtakatifu Bwana, kilio ya mtakatifu Bwana anamlinda milele.
Ntabwo nabyemeye, byanteye agahinda ntigeze kugira namba ngira nsaba Imana imbabarire, twama dusenga every Saturday,
Nilikuwa nalia kwanza, Bwana alinihurumie.
nkumva yuko ntari umugororotsi kandi ntotabagwa, nkavuga nindabivuga nkapfa inzoba ngayishije Imana yanjye.
Tunaomba kila samedi. Sasa nilikuwa nikificha vitu fulani, sasa nikasema ikiwa ni sitavisema nikifa sasa Bwana
Haleluya! Ariko Imana igira imbabazi.
lakini Bwana ni wa huruma, akanionea huruma.
Imana yarampaye uwo mwana, nari navuze ati nzogira operation, ariko kubera ndabivuze mama bimutera umutima uhagaze, anyibutsa gusenga kubera biciye kuri mutonya wa mama.
Nilikuwa nasema kwamba mimi watanifanya. Okay.
Ngomba kunyarutsa.
Sorry, kwa sababu wewe uko mbio mbio na uko speed nyingi kuliko mimi.
Nataka kumaliza fast.
Nilikuwa sasa niseme hapo kamili. Wengine wakasikia. Mama amezungumza kwamba hii hali ambao wakina mama wanataka kujirahisishia kusema kwamba bwana, tuzuie kuzaa, tusiendeleshe kuzaa, tufungie hapo, tuachie hapo, tukunywe haya na madawa ya majira ili tusiendelee. Kumbe hiyo kitu tunachokisema tunaanza kujipatia mipango wenyewe, tunasahau kwamba Mungu Naye anaweza akafanya mambo yake.
Haleluya.
Haleluya. Hapo nikapata maombi kabisa kuomba Mungu, Baba nirudishie amani,
Ndabwira Imana, Mana niyo ntwaye urazi umubabaro nzangira, nishake nishe ndayitwara ubunyene nta kibazo.
nirudishie furaha Baba, hata kama ukitaka kunipeleka sasa hivi nikiendea yangu nikiwa na amani.
Haleluya.
Amen.
Ibyakurikiyeho nashiye ngwara,
Ambavyo vilivyofuata kweli, nikaenda kuugua, nikaenda kuugua, wakina mama mnaelewa ninachozungumzia.
ndagwara. Abagore murabizi ibyo mvuze. Ndagwara amezi 3 arahera, ayandi 3 arajyako, kwa muganga biranga.
Nikaumwa kweli kweli, Nikaenda hospital nikashindikana.
Kwa muganga bampa bya bidongi baha abantu bagiriye surgery bagakomereka mu nda, bijya biranka gukora.
Unajua mnajua hivyo vitu vikakataa kutumika.
Abaganga barambwira ati: "Sorry, ntabwo dufite twobigenza, ikibazo kiraba ikibazo."
Waganga wakasema kwa kweli hakuna shida ni shida.
Ariko ikintu nagomba ndababwire cyakoretse, ibyo bimaze kuba, nararyamye ngira inzozi.
Lakini kitu ambacho nataka kuambia kilichotendeka, hivyo vitu vilivyofanyika hivyo, nikalala nikapata ndoto, hizo ndoto,
Ngize inzozi, izo nzozi nagize, ntitugasuzugura ibintu byose.
msikuwe mnadharau kila kitu.
Nabonye umuntu ampaye akantu kera kajya k'abagore, murakazi.
Nikaona mtu amenipatia kitu kiasi, ile siri ya wanawake mnaijua.
Hanyuma arakampaye, ndakakira, kajya abamama dukoresha, ndakakiriye.
Wakati aliponipatia kitu hicho nikachukua. Mnakajua kale kenye sisi wakina mama tunatumikisha.
Maze kukakira, nagiye numva inyuma y'uruhome abantu ba novuga abantu adono kuri amajwi y'abantu ngo hahaha, ngo hahaha nyene intwengo mwene iyi.
Nilipokachukua nikasikia kama sehemu moja chini, nikasikia watu wanaanza na kama wanaanza cheka cheka.
Nibaza ngivyo, nibaza cyane, ndavyuka nsanga ni indoto, nibaza ati nta kibazo.
Basi nikajiuliza ni nini, kumbe nikakumbuka ni ndoto, hakuna shida.
Ariko sinamenye yuko umwanzuro w'ico kigeragezo Satani yaciye agifatirako.
Sikujua kama mwanzo wa hiyo tatizo kama hapo ndio shetani alikamatia.
Amena. Abaganga rero bamaze kunsezera ati: "Rero twe biranze, nta kundi."
Waganga walipokuwa wameniaga kusema kweli, wewe nimeshindikana, ndipo akili iliporudi.
Ubwenge bwarongeye burangarukamwo. Ndavuga ati: "Ariko hari indoto narose."
Ndio nilikumbuka, kuna ndoto niliyoyaona.
Izo ndoto narose, kubera njya nkunda gusenga na wifi wanjye, turafite umunsi twama dusenga.
Hiyo ndoto niliyoyaota. Nina huwa na uzoefu wa kuomba pamoja na demai wangu,
Ndavuga ati: "Ariko hari indoto narose, ariko nubwo ntacyo nakoze, ariko intwengo yahabaye ni iya gishetani,
lakini kuna ndoto ambayo niliyoyaota. Hiyo ndoto niliyoyaota, lakini sikufanya kitu, lakini ilikuwa kama ya kishetani.
ishobora kuba ariyo ntambamyi y'ibibazo mfite."
Yawezekana hii ndio shida ambayo ninayo kwa sasa.
Bantu b'Imana, gusenga ni byiza.
Watoto wa Mungu, kuomba ni vizuri.
Nubona umuntu asenga urarengana, ntuvuga ati ni umufarisayo, afite impamvu asenga Imana.
Usione mtu anaomba ufikirie kwamba yeye ni mfarisayo.
Amena.
Amen.
Nubona umugore agenda buri munsi mu ishengero, ntuzugire ati nta mumaro afite cyangwa nta kindi afite yo kujyana iwiwe.
Ukiona mwanamke anaingia kanisani kila leo, usiseme eti huyu hana kazi wala hana kazi, lakini watu tuko tofauti.
Tubayeho kwinshi kandi Imana itugendera ugutandukana.
Tena Bwana anatutembelea kitofauti.
Amena.
Amen.
Uwo munsi rero nashiye mpumuka amaso, numva ngomba gusenga, ndumva ngomba gusenga.
Hapo ndipo siku sasa nilifunguka macho, nikajisikia naanza kuomba. Hapo nilipojisikia kuanza kuomba, lakini kuna kitu ambacho nilipatia value katika habari za maisha yangu.
Ariko hari ikintu naba nk'agaciro mu buzima bwanjye. Amajambo Yesu Kristo yavuze, yaravuze icyo babiri bazosenga bakagisaba bahujije umutima n'inama, nzokikora.
Maneno yale Yesu aliyosema, akasema eti mahali wawili wakiwa pamoja na wakiomba wakiwa pamoja na kuweka roho pamoja, mimi Bwana nitafanya.
Amena. Nihaba hari umuntu muzohuza umutima n'inama, murafatana amaboko, muhamagara Imana, uvuga ati: "Yesu, wavuze turi babiri tubyemeranye ko uzobikora, Imana izobikora."
Kama kuna mtu, kama kuna wawili ambao mtakaposhikana mbele ya Mungu, mkisema eti kwa sababu tuko wawili tunapatana kwamba wewe Bwana utayafanya na Bwana atayafanya.
Uwo munsi numva umutima wanjye uranyotewe,
Siku hiyo nikasikia roho yangu ikiwa na kiu,
ndumva umenga nosenga n'umuntu, ariko abantu bose bari bize, bagiye ku buzi.
nikajisikia kwamba ningeomba na mtu, lakini watu wote walikuwa busy karibu.
Ndavuga ati: "Imana, naho mpamagara uwusenga ukorera Satani, uyu munsi ndamuhamagara udakoze ikintu."
Nikasema yeyote yule ambaye nitakayemwita na nitamuita, nitamuita.
Ndavuga ati: "Ndamuhamagara." Ndapanga n'amasengesho yo kwisonzesha, ariko ndabivamo ndi ku gitanda, numva ndabivuyemo kwanza, numva umenga nokwigendera kwirira.
Nikapanga na maombi ya mafungo, lakini nikavitoka. Nikasema acha niende nikule zangu.
Ariko ngiye kuvuga ati nge,
Sasa hapo nilipokwenda kula,
numva umugenzi wanjye arampamagaye,
nikasikia mwenzangu akaniita.
arambarira ati: "Nari napanze gusenga, atariko
Lakini nilikuwa nimepanga maombi, lakini
nari ndabivuyemo, ngende gufungura."
nilikuwa nimeshaviacha kwamba niende nikikule.
Nanjye ndamubwira ati: "Naje bibaye uko nyene, atariko sindakoza ku munwa."
Na mimi nikamwambia, na mimi nimelisikia hivyo hivyo, lakini sijavikika mdomo.
Ati: "Ndaje."
Akasema hivi, acha mimi nakuja.
Ajya mvuga ati: "Uwo munsi twarasenze."
Hiyo siku tuliomba.
Hari usenga ukumva ukamenya uri kuribarira wenyine.
Manake ndipo ukawa kama uko
N'ikindi usenga ukumva icyumba cyawe cyasadutse, biriko biraduga.
Yaani ukaona kabisa imefunguka, unasikia unachokisema kinapanda juu.
Uwo munsi twarasenze, twarasenze n'umutima wanje wose.
Hiyo siku tuliomba na roho yangu yote.
Mwene data aravuga ati ndabona hariho n'ibindi bintu bituma bizana ingaruka mbi mu buzima bwacu kubera dukoresha ubwenge bwacu.
Acha Mungu mwenyewe afanye control juu ya wazazi wako. Kuna vitu vingine vinarudisha hali mbaya katika habari ya maisha yetu, kwa sababu tunatumikisha akili zetu.
Ijambo ry'Imana rivuga ati nunkorere inzira zawe zose,
Neno la Mungu linatuambia ati wewe nieleze, acha mambo yako yote uniachie mimi, uniachie mimi, mimi nitakuonyesha tena nitakufanyizia mema.
ibyawe byose nubinkorere, ubimpe, nzokurangira inzira unyuramo kandi nzokugirira neza. Ariko twe turirangira inzira.
Lakini sisi ndio tumejifanyizia wenyewe,
Ibyo bishobora kuba ari byo ari intambamyi bituma abana bacu bagwara, tugwara n'abandi bahura n'ibibazo.
na hiyo ndio inasababisha hata watoto wetu wanagonjwa na sisi wenyewe wanapatwa na matatizo.
Kandi ikindi namenye, umugore ari muri ivyo bintu
Sasa mwanamke ambaye yuko katika mambo hayo.
ntabwo ashobora kuzuzwa Mpwemu Yera.